Nakumbuka siku sio nyingi zilizopita mnilialika pia kuja kwenye hafla ya kumweka wakfu wa askofu wa tano wa Dayosisi ya Victoria Nyanza. Hata hivyo, kwa sababu ya majukumu mengine ya kitaifa sikuweza kuhudhuria. Badili yake nilimwagiza makamu wangu wa rais Dr. Philip Mpango aje kushirikiana nanyi, na amenieleza kwamba shughuli ilikwenda vizuri sana. Hongereni sana. Huu ni mwaliko wangu wa pili. Kwa hiyo nikasema mwaliko huu lazima niende. Na namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimeweza kuungana nanyi. Katika hilo nakushukuru sana Baba Askofu Mkuu na uongozi wa Kanisa Anglikana Tanzania kwa kuridhia ombi langu la kuisogeza mbele shughuli hadi leo. Kama mnavyofahamu, hafla hii awali ilipangwa ifanyike jana, lakini kutokana na majukumu mengi yaliyonikabili jana, nikaomba ifanyike leo ili niweze kushirikiana nanyi, na nashukuru sana mlinikubalia hilo. Na mengine yakitokea msisite kutualika. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, washamu maaskofu, wachungaji, wavulana na wasichana, tumekutana hapa kuadhimisha miaka 50 ya Kanisa Anglikana Tanzania. Miaka 50 sio michache. Kama ni mwanadamu alishakuwa mkubwa, ana familia, ana wajukuu, ana majukumu kadhaa. Na kwa historia ya kanisa hili na mambo yaliyosemwa hapa na Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kanisa hili nalo halina tu wajukuu, lakini lina vitukuu. Waingereza wana usemi unaosema at 50 everyone has the face he deserved. Ukifika miaka 60 au he deserves. Ukifika miaka 60 au 50, ile wewe ulivyo na Mungu alivyokujalia tayari umeshasimama na unaonekana. Kwa hiyo kanisa hili nalo tayari limeshasimama na linaonekana. Na linaonekana kwenye majukumu yake kama yalivyosemwa hapa. Kumbe hata mpira maaskofu wamo. VETA ilianza na Anglikana, elimu ilianza na Anglikana, afya Anglikana, kilimo na sekta nyingi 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 nyingi. Na nimejionea mwenyewe wakati nilipofika, nilizunguka kwenye mabanda machache ya maonyesho na nikaziona shughuli hizi. Kwa hongereni sana. Na pia kama tulivyosikia, miaka 50 tunayoadhimisha leo ni tangu Kanisa Anglikana Tanzania lipate usajili. Lakini kwa ujumla Kanisa Anglikani limekuwa nchini kwa takriban miaka 176, ambapo maeneo ya mwanzo kabisa kanisa hili lilianza kufanya kazi ni Magila, Tanga, Mpwapwa na pia kule kwetu Zanzibar. Nilipokuwa napata habari kwa ufupi na maaskofu, niliwaambia wakati mimi nafungua macho kwa umri wangu leo, kanisa nilikuwa nalijua pale Zanzibar ni Mkunazini Anglican. Lile lengine kule nyuma nadhani lilikuja baadaye, na kama yalikuwa sambamba lilikuwa zaidi la wazungu. Kwa sisi tulikuwa tunakwenda kucheza pale Anglican pale, tunasindikizana na wenzetu, wao wanasali, si tunacheza nje. Wakati mwingine tunaingia huko kuchungulia, tukitoka tunawauliza ili kasema nini pale, ili kafanya nini pale. Kwa hiyo tunalijua vizuri. Lakini hata nyakati za funga, wabibi zetu wale wa Anglican wakifunga tulikuwa tunafunga nao, na ikifika wakati wa kwetu kufunga wanafunga na sisi. Kwa hiyo futari Tulikuwa tunakula nje tu misimu yote. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba misimu ya kufunga ifike, tuzunguke kula futari, Kikwajuni wapi, Jang'ombe wapi, ni mafutari tu, kwa sababu wabibi wale na wababu walikuwa wote wanafunga pamoja. Kwa ndugu zangu, niwapongeze Anglican kwa miaka hii 70, lakini kwa miaka 50, lakini kwa miaka mingi 176 ya uwepo wenu ndani ya Tanzania. Tumesikia idadi ya dayosisi za kanisa Anglican ndani ya kipindi hiko imeongezeka kutoka 8 hadi 28. Haya ni mafanikio makubwa. Hivyo basi, kwa niaba ya serikali napenda kutumia fursa hii kuwapongeza Baba Askofu Mkuu, maaskofu na waumini wote wa Kanisa Anglikani Tanzania kwa kutimiza miaka 50 ya kupata usajili na pia miaka hiyo 176 ya kufanya kazi hapa nchini. Napongeza na kuwashukuru pia kwa kazi kubwa na nzuri mlioifanya ya kuhubiri Injili, kuwalea wananchi wetu kiroho na kimaadili. Hakuna shaka mafundisho mnayoyatoa kwa waumini wetu pamoja na yale yanayotolewa na dini na madhehebu mengine ndiyo yamesaidia nchi yetu kuwa na amani, umoja na mshikamano. Kama mnavyofahamu, taasisi za dini zina mchango mkubwa katika kudumisha amani na pia kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa. Na ndiyo madhumuni ya dini kushushwa duniani, kuja kuleta usalama, watu kukaa pamoja, kujenga umoja, upendo, ili watu waishi kwa salama. Hivyo nitumie fursa hii pia kulishukuru Kanisa Anglikani kwa mchango wake katika kukomesha biashara ya utumwa, ambayo kwa hakika ilikuwa inashusha utu na hadhi ya binadamu. Ndugu zangu, Kanisa Anglikana Tanzania, mbali na kufundisha mambo ya kiroho na kiimani, tumesikia hapa lina mchango mkubwa katika kutunza afya za wananchi na kutoa elimu. Yametajwa hapa maeneo kadhaa ambayo vituo vya afya vimejengwa, na kanisa kwa ujumla lina vituo vya kutolea huduma za afya 40 na vyuo vya afya 7. Haya ni maendeleo makubwa. Kwa upande wa elimu, kanisa lina taasisi za elimu 63 ikiwemo chuo hiki kikuu cha St. John Dodoma. Hii ni hatua kubwa. Tunalishukuru sana kanisa kwa mchango wake katika kutoa huduma hizo kwa Watanzania bila kujali dini, kabila, rangi au itikadi ya kisiasa. Nataka niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha katika kutoa huduma hizi, ikiwa ni pamoja na kuendelea kuwapatia mikopo ya elimu ya juu wanafunzi wa vyuo vikuu vinavyomilikiwa na kanisa, na pia kutoa vifaa tiba, vitendanishi na kuajiri na kulipa mishahara ya watumishi wa afya kwenye vituo vya afya na hospitali tunazoingia makubaliano ya kuziendesha kwa ushirikiano. Lakini katika kufanya haya kuna mambo lazima tuyaangalie kutoka upande wetu, lakini upande wenu pia. Kwenye hotuba yake Baba Askofu Mkuu ametaja baadhi ya changamoto zinazowakabili katika kutoa huduma, lakini kabla changamoto kuna moja kubwa amelitaja, nami nataka nitambue hilo na niwapongeze kwa hilo, kutusaidia kuweka hali ya usalama kule kwenye mipaka ya kusini mwa nchi yetu. Hili ni jambo kubwa ambalo kwa kweli kanisa limeanza kufanya kazi hii miaka na miaka.
Toka mavita ya dunia huko yanapiganwa, ni kanisa na wamama wa kanisa wanaokwenda kutoa huduma. Lakini kanisa Anglican limetoka kwenye huduma peke yake, linakwenda mpaka kushawishi watu kuweka usalama katika maeneo yale. Baada ya kulitambua hilo, sasa nijielekeze kwenye changamoto zinazowakabili katika kutoa huduma hizo nilizozitaja za elimu na afya na huduma nyingine, ikiwemo suala la kodi na kutotambuliwa kwa vyuo vyenu vya kufundisha Biblia na theolojia na taasisi za elimu ya juu za serikali. Niseme tunayachukua, tutayaangalia na tutaleta mrejesho, kwa sababu hii si kwa kanisa Anglikana peke yake, lakini taasisi zote zinazofundisha dini zote bado hatujaziweka kuzitambua kwenye mitaala yetu au kwenye tunapofanya assessment ya kuhitimu watoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo tutakapokwenda kuangalia sera ya elimu ambayo tunaiangalia sasa, tutakwenda kuliangalia na tuone uzito wake, alafu tutaleta mrejesho kwa dini zote na madhehebu yote. Kuhusu kodi, Mhashamu Baba Askofu ametambua juhudi zinazochukuliwa na serikali katika kushughulikia masuala ya kodi. Ni kweli niliagiza kwa zile taasisi za dini zinazotoa huduma ya elimu na afya, nataka nipige mstari neno huduma, sio zinazofanya biashara ya elimu na afya, lakini huduma ya elimu na afya, kodi ziangaliwe, kwa sababu tumeliangalia swala hili, malalamiko yalikuja siku nyingi, tukaliangalia tukakuta viwango vinavyotozwa na taasisi za dini kwenye afya na elimu havipishani na viwango vinavyotozwa na watu wanaotoa huduma sekta binafsi. Sasa wale wa sekta binafsi wanafanya faida bila shaka. Sasa kama viwango ni vile vile pia kwa taasisi za dini kuna faida bila shaka, na tukasema haka kafaida haka basi kachangie kwenye serikali pia. Sasa nilichoagiza watu wangu kufanya ni kuzitathmini upya, zipi zinatoa huduma, zipi zinafanya biashara. Kwa zile zinazotoa huduma tutaangalia swala la kodi. Kwa zile zinazofanya biashara lazima biashara ichangie kodi kwenye serikali. Waheshimiwa maaskofu, nilipongeze pia kanisa kwa kujielekeza kushughulikia masuala ya wanawake na utunzaji wa mazingira, kuhamasisha uanzishwaji wa vikundi vya kuweka na kukopa na kutunza watoto yatima. Hii ndiyo kazi ya kiroho hasa. Lakini niwaambie kwamba masuala haya pia ni kipaumbele cha serikali ninayoiongoza. Serikali imedhamiria kwa dhati kabisa kuwainua wanawake kijamii, kiuchumi na kisiasa, na pia kupambana na ukatili dhidi ya dharau, kejeli na manyanyaso dhidi ya wanawake na watoto. Tunafanya hivyo sio kwa sababu mimi rais ni mwanamke pia, la hasha. Tunafanya hivyo kwa sababu kwanza, mwanamke ni kiumbe mwenye haki sawa na kiumbe mwingine anayezaliwa na mwanadamu. Tunapozaliwa, ndugu zangu, wote tunatoka sawa. Kuna mwanamume amekuja na kibaka hapa kinasema huyu ana akili zaidi? Hakuna. Kuna shepu ya kichwa inayosema huyu akiwa na kichwa hichi akili ni nyingi zaidi? Hakuna. Kuna mwanamume kazaliwa na nguo zake? Wote tunazaliwa sawa.
Kinachotutofautisha ni makuzi na imani katika makabila yetu na mambo mengine mbalimbali. Kwa mwanamke ana haki sawa na mwanamume kwenye jamii. Tunakubali kuna haki za kimungu. Mimi nabeba mimba najifungua, wewe huwezi. Na kwa hilo mimi nina fahari kwamba Mungu amenipa heshima ya kuleta viumbe wengine duniani. Unachofanya wewe ni kunichangia tu mbegu yako, lakini mengine yote nafanya mimi mwenyewe. Na ndio maana makabila mengine mtoto ni wa mama wala sio wa baba. Kwa hiyo mzigo huu alionipa Mungu ni mkubwa na ni heshima kubwa, na lazima niheshimiwe, kwa sababu nyote nimewaleta mimi, nimewakuza mimi, ukiumwa ni mimi, shibe yako ni mimi, raha yako ni mimi. Sasa unaponiona kama mimi ni second citizen, ni mtu wa daraja la pili, sikuelewi. Nami nitasimama na hilo, kuwanyanyua wenzangu, twende pamoja. Lakini jengine, sisi wanawake ni zaidi ya 50% kwenye nchi hii. Mkituacha nyuma, nchi itaendelea lini? Na malengo ya kimataifa yanatuambia hakuna mtu ambaye aachwe nyuma kwenye kwenda na maendeleo. Sasa mnapodogosha wanawake, mkawanyima haki zao, mkawaonea kwenye mirathi, mkawanyang'anya ardhi zao, maendeleo yanakuja lini? Maendeleo hayaji. Kwa hiyo nguvu ya kanisa isiwe tu kwenye kuwafanya wanawake wakope, kuwajenga kiuchumi, sawa, nami nawapongeza sana kwa hilo. Isiwe tu kulea mayatima, wajibu wetu, nami nawapongeza kwa hilo, lakini pia kujenga heshima ya mwanamke wa Tanzania. Kanisa liseme kwa sauti kubwa hilo, kujenga heshima ya mwanamke wa Tanzania. Mwanamke anaweza kufanya kama anavyofanya mwanamume. Tulizaliwa sawa, hata darasani si tulikuwa tunawapita. Sasa kama nyinyi bora zaidi, mbona hamkuweza kufanya kule darasani? Mwanamke akaanza wa 31, wa 36, wa 30 na ngapi, lakini ukianza na namba moja, mwanamke namba moja. Hata matokeo tunayoshuhudia sasa hivi ya mitihani, kidato cha sita, kidato cha nne, wanaongoza ni nani? Lakini inapokuja kwenye madaraka na haki nyingine za kiuchumi, hafai. Ndugu zangu, kanisa, Mhashamu Baba Askofu, naomba mniunge nguvu kwenye hilo. Lakini jingine niombe tu kwamba shughuli zenu hizi basi ziendane na sera na mipango ya serikali, ndipo tutakapokwenda pamoja. Serikali ikisema kipindi hiki umuhimu ni kwa mazingira, tuingieni huko kwa wingi, elimu iende hivi, twendeni hivyo kwa wingi, tutaweza kwenda pamoja. Mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, naomba hilo pia lizingatiwe kwa umakini mkubwa. Kwenye utunzaji wa mazingira niwapongeze pia, kwa sababu hii pia ni swala ambalo liko kwenye moyo wangu pia, swala la mazingira. Nilikuwa makamu wa rais wa serikali hii, na ukiwa makamu wa rais majukumu yako ya kikatiba ni mawili: kuangalia muungano, lakini kuangalia mazingira ya nchi. Tulijitahidi sana kufanya kazi kwa upande huo, lakini huku mkipanda watu wengine wanakata. Mtusaidie kwenye elimu. Mnapohubiri kwa waumini, tusaidieni suala la kulinda mazingira. Tumetoka juzi kwenye mkutano mkubwa ule wa kimataifa, na swala la mazingira lilichukua sehemu kubwa ya mijadala. Joto duniani limepanda sana, hakuna kule hakuna huku, limepanda sana. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kupanda miti, kunyonya yale yanayosababisha joto, ili joto lipungue, bahari zipumue, maziwa yetu yapumue, maisha yaendelee vizuri. Tukiendelea hivi, bahari zinafoka, maziwa yanafoka, halafu yanakimbia, yanaondoka. Mkienda kwenye maeneo ya bahari mtaona bahari kama ilikuwa mita 10, 20 nyuma, sasa iko mbele, imeshakula ardhi, iko mbele sana. Maziwa vile vile, kuna kipindi yanakimbia, lakini kuna kipindi yanakuja yanakula ardhi, na yote ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia za mazingira. Tanzania sisi tunatumia 2% mpaka 3% ya pato letu la taifa kwa kutunza mazingira, kujihami na kufanya maboresho kwenye maeneo yale ambayo yalishaharibika. Sasa hiki kwa nchi ambayo ina mambo mengi ya changamoto, hiki kiasi ni kikubwa. Kwa hiyo turudi tuwe rafiki wa mazingira ili tupunguze matumizi ya serikali kwenye kurekebisha mazingira. Na mimi huwa naupenda sana msemo wa Papa Francis nadhani, ambaye alisema ukiharibu mazingira, haribu vyanzo vya maji, kata miti, sijui fanya nini, mazingira yatakuadhibu maisha yako mpaka urudi tena ujenge urafiki na mazingira, upande miti, urudishe, urekebishe, mazingira yanakuwa tena rafiki nawe. Kwa tunayoyaona sasa hivi ni kwa sababu mazingira yametukasirikia, tumeyaharibu na yenyewe yanatuharibu. Sasa turudini, twendeni tukawe tena marafiki wa mazingira kwa kurekebisha tulioyaharibu, ili hali ya hewa zetu zirudi kama tulivyokuwa zamani. Waheshimiwa mababa askofu, wavulana na wasichana, tupo hapa kuadhimisha miaka 50 ya Kanisa Anglikana Tanzania. Nikiendelea mimi mwanasiasa nitaendelea tu hapa, hayaishi. Lakini nihitimishe kwa kurudia kuwashukuru tena kwa kunialika kushiriki nanyi kwenye siku hii muhimu kwenye historia ya kanisa hili. Nawatakia kila la heri katika maadhimisho haya, na nirudie ahadi kuwa serikali itaendelea kushirikiana na dini na madhehebu yote nchini. Wito wangu, tuzidi kuzidisha amani na umoja miongoni mwetu. Kama mnavyojua, amani na umoja ndiyo nguvu yetu kama taifa. Bila amani na umoja kati yetu, shughuli za maendeleo na uinjilishaji haziwezi kufanyika. Na hapa nimevutiwa sana, hebu nipe kile kitabu kiko. Naomba hicho kitabu hicho. Nimevutiwa sana na ule wimbo tulioanza nao. Na mimi nikienda kwenye shughuli hizi, nilikwenda kwenye wimbo wa polisi, nani, shughuli ya polisi. Wakasimama wakaimba wimbo wao, nikausikiliza. Nikaa najiuliza wanaoyaimba wanayafanya kweli ya? Kwa hiyo waliponipa nafasi ya kusema, nikamwambia jamani, ule wimbo wenu mzuri kweli. Unasema hivi hivi hivi, kama siyaoni. Sasa nije kwenu pia. Ule wimbo ni mzuri sana sana, na nimevutiwa zaidi na ubeti wa pili na watatu. Unasema, dunia ikaribu, Bwana usiniache, na mengi majaribu yako pande zote, yani majaribu yako pande zote, siku zote adui ni ndani na nje. Bwana Yesu nivute karibu na wewe. Alafu anasema nikusikie wewe, nena nami Bwana. Kelele za dunia ndizo nyingi sana, nena kunihimiza au kunionya. Alafu nena nikusikie, mwenye kuniponya. Sasa nikaa najiuliza, huu wimbo wa hili kanisa mzuri sana, lakini hivi kila mtu anauimba moyoni? Hivi kila mtu anaamini anachokiimba? Kama ni hivyo, Mbona tunasikia papa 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 za hapa na pale ndani ya kanisa Anglikana? Wenyewe mnasema majaribu yapo mengi na adui ni nje na ndani, lakini mkasema Bwana anene nawe umsikie, akuonye na akuponye. Mbona hamponyani? Mbona tunasikia mizozo? Ile kazi yetu kama viongozi wa dini kujenga umoja, mshikamano na upendo itafanyika kweli kwenye mizozo hii? Naomba turudi kwenye ule wimbo, tuuimbe kwa dhati na tuuamini. Baada ya kusema hayo kwenye wimbo mwisho, lakini sio kwa umuhimu, nirudie ombi langu kwenu viongozi wa dini kuhusu kujumuisha masuala ya sensa kwenye mahubiri yenu. Tutakuwa na sensa mwakani, tumeanza kwa majaribio maeneo mbalimbali huko mnakotoka, lakini mwakani ndiyo ile kabisa kabisa sasa. Kwa tunaomba wahimizeni waumini wakubali kuhesabiwa, kwa sababu kawaida serikali ikitoa matamko ya sera hivi, ina shughuli hivi, anatokea tu kiongozi wa dini kwenda kupinga, na bado maamrisho yake kwenye kitabu chake hayamtumi hivyo. Kwa naomba sana, nendeni mkatuhimizie zoezi la sensa, lakini pia mpige kampeni ya kutosha kwenye swala la korona. Ukweli ni kwamba chanjo zinapunguza vifo hata ukipata, lakini pia inapunguza makali ya maumivu ya lile gonjwa. Kwa wale ambao hamjawahi kuonja hilo gonjwa wala hamjawahi kuona mgonjwa akihangaika na hilo gonjwa, hamwezi kuelewa. Lakini kwa wale ambao yameshawafika, kuna watu wamepoteza watatu wanne ndani ya nyumba. Kwa wale ambao yameshawafika wanajua ugumu na uchungu wa lile gonjwa. Tuwaelimisheni waumini wetu ili wakubali kuchanjwa. Tumesema sio lazima, lakini wengine wanasema tushaambiwa sio lazima, ila hajui akichanja anapata nini, asipochanja anakosa nini. Kwa naomba mnisaidie kuwaelimisha. Lakini chanjo ni kinga tu. Na kwa bahati nzuri, wakati natembelea maonyesho hapa, vijana wa kanisa hili wamenionyesha kazi yao. Wanazalisha, wanatengeneza kinga ambayo ni chanjo. Wakitengeneza kwenye muumbo wa majimaji, hiyo itakuwa chanjo. Wanatengeneza na miti, wamenionyesha pale. Kwa hiyo ni chanjo tu. Kwa hiyo kama wataamini ile ambayo inatengenezwa na watu wetu, ikikamilika, ikigeuzwa kuwa maji, ikitoa kwenye sirinji hivi na ipigwe, mtu anaamini kwa sababu imetengenezwa hapa. Basi nitie moyo wale vijana watengeneze hizo kwa wingi. Watengeneze kwa wingi, tupeleke kwenye taasisi za kimataifa za afya ziangaliwe, ili watu wetu wachanjo hizo. Zikikubaliwa watu wetu wachanje hizo. Sababu chanjo ni kinga tu. Wazungu walifanya kinga kwa vitu vyao walivyotumia, na hapa tunafanya kinga kwa vitu vyetu tunavyotumia. Lakini vitu vingine ni miti tu hii ambayo wenzetu hapa wa Anglican wale vijana wetu wanaitumia. Kwa hiyo chanjo ni kinga tu, inatokana na miti hiyo hiyo. Kwa hiyo naomba mkatusaidie, lakini nipongeze jitihada za wale vijana wangu niliowakuta pale nje. Waende kwa nguvu, nasi wakifika pahali tutawasukuma, taasisi za kimataifa ziwajue. Mengine changamoto nilizozungumza na Baba Askofu tutakwenda kuzifanyia kazi. Nimalizie kwa kuungana na Baba Askofu Mkuu kuwashukuru wale wote, kamati zote, wadhamini wetu wote waliofanya sherehe hizi zifanikiwe. Nimeona kwenye ratiba sherehe hizi ni siku tatu, Baba Askofu Mkuu? Ni siku tatu, naona ratiba 26, 27, 28. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwa kufanya sherehe hizi zifanikiwe. Nimalizie kwa kusema Mungu Libariki Kanisa Anglikana Tanzania. Mungu azibariki dini na madhehebu yote Tanzania. Mungu aibariki nchi yetu Tanzania. Niwaage kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana.
Mengi, makofi mengi kwa Mheshimiwa Rais. Mababa Askofu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema, mpe mja wako ujira wake kabla jasho halijakauka. Kwa hotuba nzuri aliyotoa Mheshimiwa Rais ambayo imekonga mioyo yote na Watanzania, tumpe makofi mengi na vigelegele tafadhali. Ninaomba tukae. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa nimwachie Mchungaji Mwaluko amalike Askofu Mkuu ili aseme neno fupi la kushukuru na atoe kile alichokiandaa kwa heshima yako. Karibu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba Askofu Mkuu, tafadhali naomba nikualike sasa kufanya zoezi hilo la neno la shukurani pamoja na kukabidhi zawadi zetu ambazo utazisemea hapo na baadaye atapewa. Karibu sana Baba Askofu Mkuu.